Kwanza kabisa nimefika hapa uwanja wa Benjamin Mkapa majira ya mchana kwa ajili ya kuja kuwapongeza, kuwapokea mashabiki ambao wametoka mikoani. Kuna mashabiki kutoka Dodoma, kuna mashabiki kutoka Iringa. Kwa hiyo wamefika hapa kuna kwa dimba la Benjamin Mkapa, nami nikaona basi nije kuwapokea na kuwapongeza. Si jambo dogo kufunga safari kutoka Iringa, si jambo dogo kufunga safari kutoka Dodoma kuja kuiona Simba Sports Club. Na sisi kama viongozi, jukumu letu ni kukaa karibu na watu wetu ambao ni mashabiki wetu, hasa hawa ambao wanajitoa kwa ajili ya klabu yao, wanapambana usiku na mchana kwa ajili ya klabu yao, wamesafiri usiku mzito, usiku mnene kuja kuiangalia timu yao. Kwa hiyo inapendeza kama wanafika hapa alafu wanakutana na viongozi wao, wanatambua kile ambacho wanakifanya. Kwa hiyo nimekuja, nimezungumza nao kidogo, nimewatia moyo na kuwapongeza kwa safari ambayo wameifanya na hatimaye kufika salama, na sasa wanapumzika, wanasubiri tu baadaye jioni kuja kuona burudani kubwa ya mnyama Simba. Lakini kwa upande wa maandalizi niseme kila kitu kiko sawasawa, wachezaji wako vizuri, morali iko vizuri, akili ziko sawasawa, mazoezi wameshafanya mwisho jana, kila kitu kiko sawasawa. Niwaambie tu kwamba mashabiki wa Simba, leo ni usiku wa mnyama, ni usiku wa kwenda kuingia robo finali, ni moja kati ya siku muhimu kweli kweli ambapo na kwenda kushuhudia usiku wa leo. Tuko vizuri, tuko tayari, robo finali hapa.
Nipo na AHMED ALLY.
Nasemaje? Semaje?
Kaka mkubwa.
Msemaji mwenyewe vyeo vyake.
Simba kama Simba tawi la Piga kelele wewe,
Tawi la Simba Mafinga litoke.
watu wache,
Tawi la Simba Mafinga litoke.
Toa shaka ile pale juu ionekane.
watu wache.
Msemaji mwenye elimu yake huyo.
Sio Mswahili wala sio mbaba.
Sio mlopofu lopofu.
Sogea hapa nataka kupiga na msemaji.
Leo tumekuja kwa faida, tumeona na bosi wetu.
Ya kutosha hii. Inatosha.
Nasemaje? Semaje?
Kaka mkubwa.
Msemaji mwenyewe vyeo vyake.
Simba kama Simba tawi la Piga kelele wewe,
Tawi la Simba Mafinga litoke.
Toa shaka ile pale juu ionekane.
watu wache.
Msemaji mwenye elimu yake huyo.
Sio Mswahili wala sio mbaba.
Sio mlopofu lopofu.
Sogea hapa nataka kupiga na msemaji.